Mungu anayeabudiwa na Wakristo na Mungu anayeabudiwa na Waislamu ni tofauti kweli. Unajua kwa nini? Waislamu takbiri. Ni kweli hatuwezi kumwabudu Mungu anayesali. Yesu ni Mungu wenu, anasali. 6:12 Luka.
Ikawa siku hizo, Yesu alikwea mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha Katika kumuomba Mungu.
Sawa, safi, akifanyaje? Takbir. Kwa hiyo Mungu mnayemwabudu nyinyi anasali kumuomba Mungu. Huyu sio Mungu wa Waislamu, Mungu wenu nyinyi. Kijana akachanganyikiwa huyo. Mazinge hajasoma Qur'ani, ndio maana aya sijui ya Yesu kwa Muislamu sijui akutoa huyu sijui nini. We takbir. Namalizia, wallahi na hapa nikikosa mimi aya, kanisa zima hawapati hiyo aya. 42:13 Qur'ani. Conclusion.
Naam, 42:13 Qur'ani inasema amekupeni sheria ya dini ile ile.
Sikiliza, amekupeni sheria ya dini ile ile
aliyomuhusia Nuhu.
Kwanza dini hiyo alipewa Nuhu,
na tuliokufunulia wewe.
Dini hiyo akaambiwa wewe Muhammad,
na tuliowahusia Ibrahimu.
Dini hiyo tukampa Ibrahimu tukampa hiyo dini Musa na Musa
na Musa, na Isa na Isa na Isa.
Maliza.
Kwamba simamisheni dini msifarikiane kwa ajili ya dini.
wala Takbir.
Allah.
Ya mwisho inshallah ambayo ndio ya pili na nina wasipate nafasi. Swali na mada itakuwa Mungu anayeabudiwa na Waislamu ndiye anayeabudiwa na Wakristo. Inshallah, na baada ya kusoma mada hii namkaribisha mwenyekiti mwenza ili na yeye aweze kutoa maelekezo zaidi, na kwa sababu mwanzo tulianza sisi kutoa mada, basi muda huu utakuwa wa ndugu zetu wa Kristo kuanza kutoa mada. Namkaribisha mwenyekiti mwenza.
Ndugu zetu wa Kristo, Mungu apewe sifa, Mungu asifiwe. Ni kwamba tunaingia kwenye mada inayohusikana kama alivyosema, Mungu anayeabudiwa na Waislamu ndiye anayeabudiwa na Wakristo. Kwa hiyo kama alivyosema hapa, tunamkaribisha mhubiri wetu ili yeye aje atuelezee Mungu tunayemwabudu kama ndiye Waislamu wanaomwabudu. Ndugu Omari, tunakukaribisha ili tuweze kuanza na mada yetu ya pili. Karibu sana.
Naam, watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marafiki zangu Waislamu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Naam, napenda tena kutumia nafasi hii kwa mara nyingine, ambapo mbele yetu kuna mada. Mada hii nimeelekezwa na wenye viti, itatumia dakika 20 sio 30 kulingana na muda. Kwa hiyo itakuwa 20 kwa 20, na hili halina tatizo. Na mada hii inasema, je, Mungu anayeabudiwa na Waislamu ndiye Mungu huyo huyo anaabudiwa na Wakristo, au hawa ni miungu wawili tofauti? Ndiyo anwani ya somo.
Inavyosomeka. Mada hii bahati nzuri tumechagua sisi, na hii tumejaribu kuichagua mara kwa mara tunapokuwa katika majukwaa peke yetu bila kushirikisha upande wa pili. Tunawaambia waumini, jamani, Waislamu wanayemwabudu sio sisi tunayemwabudu. Wengine wanaelewa, wengine hawaelewi, wengine wanachanganyikiwa. Sasa tukaona kwa sababu leo wenyewe wapo, basi ni vizuri kuchagua mada hii alafu kusikiliza mawazo yao watatetea vipi. Ndio
Lengo la kuchagua mada hii, na bado nasihi ili nieleweke vizuri, mnisikilize vizuri, mpate kuniuliza vizuri, basi nasihi utulivu uwepo. Kama tuna watoto wadogo, basi jaribu kwa control ili nisikike vizuri, mpate nafasi ya kuniuliza maswali.
Mchungaji, tusamehe kidogo. Tumeingia na tumeacha majumba yetu na shughuli zetu kuja hapa kuja kusikiliza, hatukuja kuongea. Kwa hiyo acha tupate hizi ilmu, tuwasikilize wanawazuoni wanayoyaongea. Kwa hiyo tunaomba utulivu ili ndugu yetu mchungaji Yohana aweze kuendelea na mada yake.
Asante sana. Sasa hili swali linaweza likaleta shida kwa wasikilizaji. Naweza kusema ina maana Wakristo wameumbwa na Mungu wao na Waislamu wameumbwa na Mungu wao. Je, Wahindi wameumbwa na nani sasa? Hapo mtu anaweza akachanganyikiwa. Lakini swali hili hebu tuanze kuangalia Biblia inasemaje. Msomaji, Kutoka 20 mstari wa kwanza,
Nipo. 20 Kutoka mstari wa kwanza unasema
21 mpaka 3 anasemaje?
mpaka 3 inasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako
Naam. Naam. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wenu
niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Sawa. Naam.
Usiwe na miungu mingine
Usiwe na miungu mingine
ila mimi.
Basi kumbe Mungu anatoa tahadhari, anasema leo nimewatoa Misri mnakwenda Kanaani. Sasa mtakapofika huko, anasema msiwe na miungu mengine, msiwe na miungu mengine. Ina maana kwa mujibu wa aya hiyo, Mungu anatambua wapo miungu mengine. Sasa Mungu anamwambia Musa, hiyo msiiamini, msiwe na miungu mimi. Ina maana kwa mujibu wa andiko hilo, Mungu wa kweli anasimama kuwa mmoja, na kama anasimama kuwa mmoja, anatoa tahadhari tusiabudu miungu mingine. Sasa ndugu zetu Waislamu walipokuja wakaendelea kufundisha, wakaendelea kufundisha, baadaye wakasema Mungu mmoja na kadhalika. Sasa leo kwa sababu imetolewa tahadhari, ndugu zetu wanapofanya mihadhara wanawaita watu wasilimu wakubali Uislamu. Je, huyu ambaye uniyamfuata ndio huyu uliyemwacha ama ni wawili tofauti? Hatutaweza kujua mara moja kama ni wawili tofauti, hatutaweza kujua mara moja. Ili kuweza kujua kama ni mmoja au kama ni wawili tofauti, basi tunapaswa kuangalia mafundisho yao. Mafundisho yao tu ndiyo sasa yatatupa akili. Je, huyu ambaye wanamwabudu swala tano msikitini ndiyo huyu Yehova tunamwabudu kanisani? Ni mafundisho yao tu ndiyo yatatupa picha halisi. Sasa mafundisho yako mengi, nitagusa mafundisho machache kulingana na muda, lakini uzuri masomo haya yako recorded katika DVD, tulifanya mahala fulani, na bahati nzuri ziko mahali hapa, tutakwenda kuzitangaza baadaye. Sasa msomaji, tuanze na Luka.
Nipo.
Luka 20:34-36. Safari yetu leo itaanzia hapo.
Luka 20:34 mpaka 36 inasema,
Anasemaje?
Yesu akawaambia, wana wa ulimwengu huu huoa na kuolewa, lakini
Sawa sawa, endelea. Naam,
wale wahesabiwao kuwa wamestahili kuupata ulimwengu ule na kule kufufuka katika wafu, hawaowi wala hawaolewi wala hawawezi kufa tena.
sawa, naam, sawa. Hawaowi. Maliza basi, natosha. Pointi ya msingi, Mungu ambaye amejifunua katika Biblia akatuma manabii wake kina Musa, kina Eliya, kina nani, anatuambia katika ulimwengu huu wanawake wanaolewa, wanaume wanaoa, lakini wale ambao watakaorithi uzima wa milele kama wanawake kule peponi, kule mbinguni, ikiwa ni wanawake basi hawaolewi, ikiwa ni wanaume basi hawaowi. Biblia inasema wamekuwa sawasawa na malaika kwa vile wana wa ufufuo, na malaika hana matamanio. Kwa hiyo malaika haowi. Anasema huko hakuna kuoa wala kuolewa. Sasa tuje karne ya sita. Karne ya sita Muhammad alipoanza kazi, naamini fundisho hili alilikuta. Sasa je, anasemaje? Ikiwa kweli Muhammad anakubaliana na neno hili, kanisa tuache fitina, tuache kisokorokwinyo, tuamini kweli Muhammad atakuwa ametumwa na Yehova ambao Kristo anamwabudu. Lakini kama atakwenda kinyume na hayo, tutaamini hizi ni kauli za miungu wawili tofauti. Sasa je, Muhammad anasemaje kuhusu kule mbinguni? Msomaji?
Nipo
52:19 Qur'an.
inasema
52:19 anasemaje?
niko pale. Wataambiwa watu wema,
Huko peponi wataambiwa watu wema,
kuleni na kunyweni
kuleni na kunyweni
kwa raha kabisa,
kwa raha zenu kabisa. Ndiyo, naam,
kwa sababu ya hayo mliokuwa mkiyatenda.
mliokuwa mkiyatenda. Sadakta, endelea.
Watakuwa wameegemea juu ya viti vya fahari
Naam, huko peponi wataegemea viti vya fahari, yani vya gharama. Ndiyo,
vilivyopangwa safu safu, na tutawaoza wanawake, na tutawaoza wanawake
sawa. Rudia tena, tutawaoza wanawake
wanaopendeza,
wanaopendeza,
wenye macho ya vikombe makubwa.
wenye macho basi makubwa macho hayo. Sasa hapa tunajiuliza, leo Mkristo anaambiwa mbinguni hakuna kuoa wala kuolewa, ameamini. Leo Muhammad anasema hapana, kule mbinguni kutakuwa na ndoa, tutawaozesha wanawake wenye macho mazuri safi makubwa, macho hayo kama vikombe. Sasa si mtihani huo? Tunapozungumzia kikombe kidogo kuliko chote ni kikombe cha kahawa. Sasa hapa hatujajua kama kikombe cha kahawa ama cha maziwa ama cha chai, lakini macho makubwa. Hapa tulipo hapa, atokee mwanamke ana jicho kama kikombe, tutakimbiana hapa, tutasema he, hili jini limetokea wapi? Sasa kwa hali hiyo sasa, kama watu wenye akili timamu tukasema haiwezekani Mungu huyu aseme kuna kuoa na kuolewa, huyu aseme hakuna kuoa. Hapana, huyu atakuwa amedhulumu. Tukasema hapana, huyu anaahidi kuoa na kuolewa sio ambaye Wakristo tunamwabudu. Tukaona hawa ni wawili tofauti.
Tofauti.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mbali na macho ya vikombe. Msomaji, 37:48 Qur'an.
Ndipo Qur'an 37:48 nasema,
37:48 Qur'an.
niko pale 48.
Anasemaje?
Na pamoja nao,
Yaani pamoja na hao wanawake wenye macho kama vikombe,
watakuwa wanawake,
kundi jingine watakuwa wanawake
wenye macho mazuri, makubwa,
macho mazuri, makubwa,
safi.
sawa.
Wanawake hao
Wanawake hao
kama mayai ya mbuni yaliyohifadhiwa.
naam, Basi yai la mbuni. Mbuni Kirundi wanasemaje?
Tausi ni za kukuza madendo.
Haya, nadhani mmeelewa. Yaani ni yai ni kubwa ndio liwe jicho, yai ndio yawe macho mawili. Hiyo pia itakuwa chapati unakunja, si unatupia tu kama kwenye shimo. Jioni ya leo Waislamu fanyeni maamuzi.
Sasa cha kushangaa nini? Sasa cha kushangaa nini? Mungu kuwapa mwanamke unamuingilia anakuwa bikira, ndio cha kushangaa kwa Mungu? Au mwanamke kuwa na macho ya kikombe ndio kushangaa? Sikiliza Biblia inamsifuje huyo mwanamke. 7:1 wimbo ulio bora. Wewe unashangaa macho ya kikombe?
Naam, haya 7:1 wimbo ulio bora inasema hivi: Sinti msharifu,
Wimbo ulio bora. Ehe, Biblia hiyo siti msharifu.
jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda.
Naam.
Mapaja yako ya mviringo,
Unaona? Anasema Biblia inasema kuna binti huyo mapaja yake ya mviringo
ni kama johari, kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Safi.
Kitovu chako,
Umeona? Yule kasifia jicho kwa sababu jicho kwa mwanamke linaonekana. Biblia inasifia kitovu. Sasa sijui alimfunua akamuona. Ehe.
Kitovu chako ni kama bilauri iliyovilingana.
Haya, kuna kitovu kama bilauri.
Bilauri.
Nyinyi mnashangaa jicho kama mbuni, mnashangaa kitovu kama bilauri. Endelea.
Tumbo lako,
Sikiliza. Tumbo
ni mfano wa chungu ya ngano iliyozungukwa na ungo wa minyororo.
Safi.
Maziwa yako mawili, maziwa yako maziwa.
Hebu subiri, subiri, subiri kwanza. Yule kasema jicho, Qur'ani imesema jicho, Biblia imesema matiti yako. Manake huyu lazima atakuwa amemfunua tu. Maliza, maliza.
Maziwa yako mawili ni kama wana wawili wa paa.
Ndiyo Kuna kuwa na maziwa kama paa. Sasa huyu ngoja wewe, subiri, subiri. Huyu anashangaa mwanamke kuwa na jicho la mviringo. Unajua hana hekima. Unajua kwa nini aya hii ipo? Mwanamke yoyote mwenye jicho kubwa la mviringo akikuangalia mwenyewe unatabasamu. Takbiri. Endelea.
Pua yako, pua yako, pua yako kama mnara wa Lebanoni.
Haya, pua kama mnara. Mbona hapo hujasema? Yaani umeona mwanamke wa Kiislamu ana jicho la mbuni, basi umetolea macho tu. Mnajua kwa nini sisi tutapata? Kwa nini sisi tutapata? Kwa sababu tutaingia peponi. Wanaume wa Kikristo hawapati kwa sababu peponi hawaingii. Wataibiwa nini na pepo hawana?
Takbir. Kazi hiyo.
Hii inaitwa Ibn Majah. Nikisema Ibn Majah, mashekhe wananielewa wanazungumzia nini. Na Ibn Majah hii ni Kiarabu kitupu ndani. Sikiliza idadi ya wanawake watakayopata huko na wanaume watakuwa na hali gani. Hadithi inasema imepokewa na Amamat qala, amesema Qala Rasulillahi, amesema Muhammad mtume wa Allah, ma min ahadi, hakuna yeyote mmoja wenu, yudkhuluhu Allahu jannati, atakayeingizwa na Allah peponi, illa isipokuwa zawajahu Allahu, Mwenyezi Mungu atamwozesha mtu huyo 70 zaujati, wanawake 70, minal huraini, miongoni mwa mahuraini, wa 70 mina mirafihi nari, ataozeshwa na wanawake wengine 70 ambao waume zao wamekwenda motoni. Kwa hiyo watapata mwanamume mmoja atapata wanaume, atapata wanawake 140 peponi huko. Alafu anasema ma minhunna, haitakuwa kwa wanawake hao wahidata, mmoja wao, illa isipokuwa wala anapoingiliwa, yani akiingiliwa akimaliza pale anakuwa bikira tena. Anasema walahu dhakarahu, na wala wanaume wao dhakari zao. Dhakari zinaeleweka eh? Dhakari inaeleweka. Haya, nasema ubwambure, nimeeleweka hapo.
Ubwambure bw'umugabo cyangwa umugore.
Sasa anasema hizo la yanfani, hazitasinyaa, yani hazitanywea wakati wote, ni matendo ya ngono, ni matendo ya ngono peponi. Ndio maana tukasema hiyo pepo mnaingia sio mbingu ambayo Mkristo anaingia. Sasa katika hilo tukaona hawa ni wawili tofauti, hakuna kuoa wala kuolewa. Pointi ya pili, nitagusa pointi mbili kwa sababu ya muda. Pointi ya pili, inaonekana leo Wakristo wanafanya ibada kuelekea upande wowote, kusini, kaskazini, mashariki, magharibi. Kwa nini wanafanya hivyo? Kitu gani kinafanya wafanye hivyo? Msomaji, Yohana 4:24.
Nipo. Yohana 4:24.
4:24.
4:24 nasema,
Sasa Uislamu unasema wanaume peponi mtapata wanawake, lakini Qur'ani imenyamaza kimya, mwanamke naye atapata nini? Yaani mnakwenda kuwa zawadi, si mje kwa Yesu jamani. Kwa Yesu 50-50 huko hakuna kuoa wala kuolewa, ngoma draw. Njooni kwa Yesu. Tupe habari msomaji.
Yohana 4:24 nasema,
4:24 Yohana.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo
Mungu ni roho, wamwabuduo
imempasa kumwabudu katika roho na kweli.
imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa kwa sababu tunamwabudu katika roho na kweli, ukielekea upande wowote wewe sala yako inafanyaje? Inakubalika. Wenzetu mpaka uelekee Maka, yaani yuko hapa South Africa anataka kuswali magharibi, lazima aseme uswali faradhi salati magharibi thalatha rakaati imaman taala, Allahu akbar, lazima aelekee kule Saudia. Bahati mbaya akielekea Burundi, Mungu wake amekata mawasiliano, hamsikii. Akisali kuelekea Kongo, Mungu wake network busy, hana mawasiliano, lazima aelekee Maka. Kanisa tukajiuliza, huko Maka kuna biashara gani? Tukachunguza chunguza, tukaona kumbe kuna jiwe jeusi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Baada ya kuchunguza tukaona mabwana hawa kumbe wanaliheshimu jiwe jeusi ambapo Kiarabu linaitwa Hajari Aswad, maana yake jiwe jeusi. Na ndio maana wakasema usilipe mgongo, ukilipa mgongo utakuwa umelidharau. Sasa jiwe jeusi isionekane Yohana hapa anaropoka. Tunapata wapi? Soma kitabu Mkweli Mwaminifu, juzuu ya 3 na ya 4, ukurasa namba 75, hadithi namba 299 ya.
Inasema jiwe jeusi
Naam. Hilo ambalo nyinyi mkisali mnaelekea kule Maka, jiwe jeusi
ni yakuti nyeupe katika yakuti za peponi, na kwa hakika Limekuwa jeusi kwa makosa ya washirikina.
ndio ndio kwa hakika Kwa hiyo kumbe mtu akilishika jiwe anasamehewa dhambi zake. Sasa Waislamu, njooni kwa Yesu, mawe hayawezi akasamehe dhambi ya mtu. Tupe habari msomaji.
Litaletwa siku ya Kiyama
Sasa kuonyesha jiwe jeusi mnaliheshimu kama Mungu, kitabu chao kinasema siku ya Kiyama jiwe jeusi litaletwa. Baada ya kuletwa
kwa mfano wa watu,
kwa mfano wa mwanadamu, yani litakuwa sasa na ufahamu. Jiwe litakuwa na ufahamu sasa, lina akili kamili jiwe hilo. Twende,
lishuhudie kwa kila aliyelishika na kulibusu
litashuhudia ndiyo kila aliyelishika alafu na kulibusu. Twende
katika watu wa dunia.
katika watu wa dunia. Kwa hiyo mabwana hawa kumbe hukumu yao watahukumiwa na jiwe. Unakwenda kubusu jiwe, si bora umbusu mkeo nyumbani. Jioni ya leo okoeni roho zenu. Sasa Wakristo tunaambiwa nini? Muda umeisha, somo ni nyeti, dakika ni chache. Aya ya mwisho, somo hili lina vipengele 12, lakini kwa dakika tulizokuwa nazo limekwenda kwa ufupi sana. Kwa hiyo nakusihi, CD siko pale, usikose somo hili, linampwekesha mbali kabisa Allah na Yehova. Msomaji,
Nipo
Lawi 26:1. Wakristo tunaambiwa nini kuabudia mawe?
Lawi 26:1.
Soma haraka, sina muda wa kusimama hapa.
Ndiyo, Lawi 26:1 inasema, usifanye sanamu yoyote
Sawa? Usifanye sanamu yoyote.
wala msisimamishie sanamu ya kuchongwa wala mnara wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia.
Naam. Sawa. Wala mnara. Naam. Ndiyo. Naam. Ili. Naam. Basi Biblia imekataza kuabudia mawe. Wenzetu wanaelekea Maka, kuna mawe. Jioni ya leo fanyeni maamuzi, njooni kwa Yesu na Mungu atawabariki. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Barikiwe.
Mchungaji Yohana kwa kuweza kuitoa mada yako, na sasa umefika muda wa kumkaribisha profesa kama alivyojitambulisha yeye mwenyewe, Profesa Mazinge, kwa muda wa dakika 20 aweze kutuambia, je, Mungu anayeabudiwa na Wakristo na Waislamu ni mmoja, na kama sio, yupi Mungu sahihi?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, wallahi Muislamu yoyote atakayeacha Uislamu sio ameacha kwa sababu sio dini ya Mungu. Atakuwa ameacha kwa sababu mbili: kafata pesa au mwanamke. Na katika watu kuna watu ni Wakristo lakini kanisani hawezi kwenda. Katika miongoni mwa hao wapo Wakristo lakini kanisani hajaingia kutokana na huyu hoja zilizokuwa safi, maneno aliyosoma katika kitabu hichi na kiomba katika kitabu hiki, yani ni sahihi kabisa, hakuongopa. Yani wanaume wa Kiislamu mbele ya Mungu kiyama watapewa wanawake, alafu zitakuwa zakari zao zinasimama. Kwa hiyo nyinyi kaeni hivyo hivyo ili zakari zenu zilale. Hiki kitabu kizuri, takbir. Yani hiki kitabu hiki kizuri, Waislamu takbir. Sasa kushangaa nini? Mungu kuwapa mwanamke unamuingilia anakuwa bikira, ndio cha kushangaa kwa Mungu? Au mwanamke kuwa na macho ya kikombe ndio kushangaa? Sikiliza Biblia inamsifuje huyo mwanamke. 7:1 wimbo ulio bora. Wewe unashangaa macho ya kikombe?
Naam, haya 7:1 wimbo ulio bora inasema hivi: Siti msharifu.
Ulio bora. Ehe. Biblia hiyo siti msharifu.
Jinsi zilivyo nzuri hatua zako katika mitalawanda.
Naam.
Mapaja yako ya mviringo.
Unaona? Anasema Biblia inasema kuna binti huyo mapaja yake ya mviringo
Ni kama johari, kazi ya mikono ya fundi mstadi.
Safi.
Kitovu chako.
Umeona? Yule kasifia jicho kwa sababu jicho kwa mwanamke linaonekana. Biblia inasifia kitovu. Sasa sijui alimfunua akamuona.
Kitovu chako ni kama bilauri iliyovilingana.
Haya, kuna kitovu kama bilauri.
Bilauri.
Nyinyi mnashangaa jicho kama mbuni, mnashangaa kitovu kama bilauri. Endelea.
Tumbo lako, Tumbo mfano wa chungu ya ngano iliyozungukwa na ungo wa minyororo.
Sikiliza. ni Safi.
Maziwa yako mawili.
Hebu subiri, subiri.
Maziwa yako maziwa.
Subiri kwanza. Yule kasema jicho, Qur'ani imesema jicho, Biblia imesema matiti yako. Manake huyu lazima atakuwa amemfunua tu. Maliza, maliza.
Maziwa yako mawili ni kama wana wawili wa paa.
ndiyo Kuna kuwa na maziwa kama paa. Sasa huyu ngoja wewe, subiri, subiri. Huyu anashangaa mwanamke kuwa na jicho la mviringo. Unajua hana hekima. Unajua kwa nini aya hii ipo? Mwanamke yoyote mwenye jicho kubwa la mviringo akikuangalia mwenyewe unatabasamu. Takbiri. Endelea.
Pua yako, pua yako, pua yako kama mnara wa Lebanoni.
Haya, pua kama mnara. Mbona hapo hujasema? Yaani umeona mwanamke wa Kiislamu ana jicho la mbuni, basi umetolea macho tu. Tutapata. Kwa nini sisi tutapata? Kwa sababu tutaingia peponi. Wanaume wa Kikristo hawapati kwa sababu peponi hawaingii. Wataibiwa nini na pepo hawana?
Takbir. Kazi hiyo.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mungu anayeabudiwa na Waislamu na Mungu anayeabudiwa na Wakristo ni tofauti, tofauti kweli.
Sawa.
Tena tofauti kama mbingu na ardhi. Mungu anayeabudiwa na Wakristo ni yule aliyekufa siku tatu. Mungu anayeabudiwa na Waislamu yu hai milele. Tofauti kweli.
Takbir.
Waislamu takbir. Kijana akajichanganya. Kijana akajichanganya. Mkristo anaweza kuelekea huku, Mkristo anaweza kuelekea huku, Mkristo anaweza kuelekea. Ndio, elekeni kote, kwa sababu dini hamna. Hayo maelekezo sio ya Biblia. Biblia inaelekeza wapi? 12:4 Kumbukumbu la Taurati.
12:5 Kumbukumbu la Torati inasema, lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu.
Sikilizeni, Biblia inasema mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
katika kabila zenu zote,
yani dunia nzima, dunia nzima,
apaweke jina lake.
Hapo akipachagua, akipaweka jina lake,
maana ni makao yake.
Unaona hapo anapopachagua panakuwa ni makao yake. Biblia hiyo sio Qur'ani, Biblia hiyo.
Elekezeni nyuso zenu huko. Takbir.
Huyo akasema Eti unaenda Maka, eti unachinja, unasamehewa. Maliza haya.
Nawe uende huko.
Rudia tena.
Nawe uende huko.
Unaelekea huko na watu wanakwenda huko. Ndio maana Waislamu wanaelekea Maka, na ukifika muda wanakwenda Maka.
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa.
Takbir. Biblia inasema pelekeni huko sadaka zenu za kuteketezwa. Ndiyo maana Waislamu wanachinja Maka.
Takbir.
Akachanganyikiwa huyo. Akachanganyikiwa. Wapi mnajua akachanganyikiwa? Walawi 1:11.
Naam, kitabu cha Walawi 1:11 inasema, naye
Sikilizeni,
naye atamchinja hapo upande wa madhabahu.
Sikiliza, yani ukitaka kuchinja unachinja hapo upande wa madhabahu
ulioelekea Kaskazini.
wapi? Biblia inasema ukitaka kuchinja uelekee kaskazini, zamani
mbele za Bwana Mungu.
Kumbe Mungu yuko kaskazini. Ndiyo maana Waislamu wanaelekea Maka ambapo ni kaskazini.
Takbir!
Waislamu takbir!
Allahu Akbar!
Waislamu takbir!
Allahu Akbar!
Nyinyi Wakristo, nyinyi Wakristo, nakupeni taarifa. Yaani hiyo ni taarifa. Taarifa hii ni muhimu. Tuacheni sisi tuoe hapa duniani wake wane, alafu kwa hadithi iliyotoka tukapate 70, kwa sababu tuna nguvu za kiume.
Takbir!
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Mnajua kwa nini hamuoi huko siku ya mwisho? Mnajua? Isaya 56.
Naam. Isaya 56 inasema hivi: watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Umeona? Isaya 56, Mungu analalamika, anasema watu wangu wamekuwa kama kondoo, wachungaji wao wamewapoteza. Wanakupotezeni hawa nyinyi kuacha Uislamu, msiende kuoa. Waislamu takbir! Mnajua kwa sababu gani? Mnajua kwa sababu gani wanasema hivyo? Sisi tukwambieni Yesu Muislamu, nyie mnabisha. Tukikwambieni Yesu ni Muislamu, mnabisha. Tunamuuliza Yesu, mwanafunzi wake mmoja Yesu, Yesu ataoa? Yesu ataoa siku za mwisho? Biblia inasema ndiyo. Waislamu takbiri! Waislamu takbiri! 19:7 Ufunuo.
Naam, 19:7 Ufunuo.
Subiri kwanza, subiri. Naomba mtulie. Andikeni nini? 19:7 Ufunuo. Yesu ana mwanamke anaoa. Nyinyi kaeni hivyo hivyo. 19:7 soma.
19:7 inasema, na tufurahi tukashangilie.
Sikilizeni, na tufurahi.
Tukashangilie, tukampe utukufu wake,
Tukashangilie, tukampe utukufu wake, kwa kuwa harusi
kwa kuwa harusi ya mwana-kondoo
mwana-kondoo imekuja, na mkewe
imekuja, na mkewe amejiweka tayari.
Nyie ndiye muoi. Huyu bwana kasema anayeoa zakari yake inasimama. Nyinyi hamuoi kwa sababu hazisimami. Usimamishie muda wangu.
Subiri kwanza, kuna vitu natafuta hapa. Samahani.
Waislamu takbiri. Tunachofanya hapa, Mungu anayeabudiwa na Waislamu na Mungu anayeabudiwa na Wakristo ni mmoja. Tumesema si mmoja kwa sababu Mungu anayeabudiwa na Wakristo hana bustani ya kuwapa Wakristo. 43:68 Qur'ani.
Naam, 43:68 ya Qur'ani inasema, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Sawa, Sawa.
Waja wangu ambao waliziamini aya zetu, na walikuwa Waislamu kamili.
Safi, Umeona, walikuwa Waislamu kamili.
Ingieni bustanini.
Wapi?
Peponi.
Bas. Bas. Mungu ana pepo ya kutupa sisi, na ndiyo maana tunamwabudu. Anasema ingieni bustanini peponi. Tunamuuliza Yesu, wewe Yesu, huyu mwanamke unampata wapi ambaye tumetoka kumsoma? Wapi unampata? 23:43 Luka.
Luka 23:43 Luka inasema Yesu,
Sikiliza wewe, Yesu
Yesu akamwambia,
Yesu akamwambia,
amini na kuambia,
amini na kuambia, leo hii
leo hii utakuwa pamoja nami.
Wapi?
Pamoja nami.
Wapi?
Pamoja nami.
Wapi?
Peponi.
Kwa nini Yesu asioe wakati anaingia kwenye pepo ya Allah wetu?
Takbir.
Mungu anayeabudiwa na Wakristo na Mungu anayeabudiwa na Waislamu ni tofauti kweli. Unajua kwa nini? Waislamu takbiri. Ni kweli hatuwezi kumwabudu Mungu anayesali. Yesu ni Mungu wenu, anasali. 6:12 Luka.
Ikawa siku hizo, Yesu alikwea mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha, Katika kumuomba Mungu.
Sawa, safi, akifanyaje? Takbir. Kwa hiyo Mungu mnayemwabudu nyinyi anasali kumwomba Mungu. Huyu sio Mungu wa Waislamu, Mungu wenu nyinyi. Cha ajabu zaidi jamani, ngoja nitumie Kiswahili cha nyumbani. Fundi seremala huko anaitwaje? Carpenter. Nyinyi si mnajua Kiingereza? Carpenter. Carpenter. Mungu wenu carpenter. Hatuwezi kuwa na Mungu carpenter. Hatuwezi. 13:53 Luka.
13
53 58 Mathayo. 53 13 53. Bado ngapi? Bado tatu. Mathayo 13:53.
Na Naam, 13:53 inasema, ikawa Yesu alipomaliza mifano hiyo alitoka akaenda zake, na alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema,
Naam. Naam. Naam.
huyu amepata wapi elimu hii
Wanashangaa wale, huyu anatufundisha Yesu, amepata wapi elimu hii huyu? Ehe.
na miujiza hii?
Na hii miujiza ikapata wapi?
Huyu
Huyu wanamsema Yesu,
si mwana wa seremala huyu?
huyu si mwana wa seremala huyu?
Mama yake si yeye aitwaye Mariamu?
Mama yake sio mama yake Mariamu huyu?
Na ndugu zake
Huyu si ana ndugu zake huyu?
si ndio Yakobo na Yusufu na Simoni na Yuda?
Huyu Yesu si ana ndugu yake huyu? Waislamu hawawezi kumwabudu Mungu mwenye ndugu. Huyu Mungu atapendelea riziki atawapa ndugu zake. Mungu anayeabudiwa na Waislamu na Mungu anayeabudiwa na Wakristo tofauti kweli. Kaeni na Mungu mwenye ndugu ili siku ya kiyama awaingize peponi ndugu zake. Nyinyi inna lillahi, mnaniangalia. Kijana akachanganyikiwa huyo. Mazinge hajasoma Qur'ani, ndio maana aya sijui ya Yesu kwa Muislamu sijui akutoa huyu sijui nini. We takbir, namalizia wallahi na hapa nikikosa mimi aya, kanisa zima hawapati hiyo aya. 42:13 Qur'ani. Conclusion.
Naam, 42:13 Qur'ani inasema, amekupeni sheria ya dini ile ile
Sikiliza, amekupeni sheria ya dini ile ile
aliyomuhusia Nuhu,
Kwanza dini hiyo alipewa Nuhu,
na tuliokufunulia wewe,
dini hiyo akaambiwa wewe Muhammad,
na tuliowahusia Ibrahimu
dini hiyo tukampa Ibrahimu, tukampa hiyo dini Musa na Musa
na Musa na Isa na Isa, kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwa ajili ya dini.
Maliza kwamba wala Takbir.
Allah.
Hebu subirini mnaponiambia muda.
Dakika 10. Tunamuomba kuingia mbele hapa alafu aweze kutumia zile dakika zake 10. Nani? Aje ifunge vizuri.
Naam, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Nadhani kijana amekuja.
Ujio wake ameeleza mambo matatu. Jambo la kwanza ameeleza kuelekea upande fulani, yani kuchinja. Jambo la pili akaja akaeleza kuhusu habari za Yesu kuoa, na jingine akazungumza habari za peponi. Biblia aya ambayo aliyoitoa kwanza, Mazinge anajitamba, anasema yeye akikosa aya akaapa, akasema wallahi kanisa zima haliwezi likapata hiyo aya. Sikasema hapo.
Ndio.
Lakini wakati huo huo Mazinge ametoa andiko, tumelifuatilia katika Biblia halipo. Ametoa Isaya Kwanza. La pili, Biblia iliposema elekezeni nyuso zenu huko, Waislamu wakashangilia, na kijana mmoja akaja akampa randi 50, kijana ametia mfukoni ajira. Lakini alikusudia nini? Mungu anawaambia wana wa Israeli, kipindi ambacho cha kuchinja ni kipindi ambacho wanatoka Misri wanakwenda katika nchi ya Kanaani. Waislamu hawahusiki kwa 100%. Na ndio maana Yesu akasema Mungu ni roho, anapaswa kuabudiwa katika roho na kweli. Isipokuwa jambo moja tunashukuru kuwa kumbe Allah Subhanahu wa Ta'ala sio Yehova. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jengine akadanganya akasema Yesu ataoa kwa sababu ametaja bibi harusi. Kwa akili zake sasa akajua ni mwanamke bibi harusi. Sasa je, Biblia iliposema bibi harusi imekusudiwa nini? Ufunuo 21 aya yake ya pili. Taratibu kabisa.
Ufunuo 21 aya yake ya pili.
21:2 anasemaje?
Nami nikauona mji ule mtakatifu
Nikauona mji ule mtakatifu
Yerusalemu mpya
Yerusalemu mpya,
ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari
sawa, wa Mungu. Huo mji umewekwa tayari.
kama bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ule mji umeitwa mke ambaye ni bikira. Maana yake mji ule hakuna mtu ambaye aliyewahi kuishi katika mji ule, ndio maana ukaitwa mji ule ni bikira ambao umeandaliwa kwa ajili ya Wakristo, sio ninyi Waislamu. Sasa kijana aliposema akasema Yesu kaoa, Yesu kaoa. Wewe vipi? Mungu naye anaoaga, akili yako vipi? Anacheka kwa furaha. Kwa hiyo moja kwa moja tunashukuru kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala sio Yehova. Ili tunashukuru kuwa hawa ni miungu wawili tofauti.
Amen.
Nimeelezea habari za jiwe jeusi. Wako hapa Tanzania, hapa South Africa, lazima waelekeze nyuso zao waseme Allahu Akbar, wanalielekea jiwe jeusi. Mazinge mpaka anashuka hapa hajalitaja jiwe jeusi, ina maana anakubali analiabudu nini? Jiwe jeusi.
Ndiyo.
Mpaka anashuka hajazungumza habari za jiwe jeusi, ina maana anakubaliana na mafundisho ya mwalimu. Sasa basi, Mazinge na watu wako mnapiga kelele hapo, ongeni pole pole, mnanizingua. Sasa basi, kwa sababu mwalimu wa Kiislamu amekubali Allah sio Yehova, sasa huyu Allah ni nani? Msomaji Wakorintho wa pili 4:4.
Nipo Wakorintho wa pili 4:4 inasema
Naam,
ambao ndani yao
ambao ndani yao
Mungu wa dunia hii
Mungu wa dunia hii
amewapofusha
amewapofusha watu, sawa
fikira zao, wasioamini isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo.
na basi hapo ametajwa Mungu wa dunia hii, yaani Mungu ama Mola wa ulimwengu. Sasa hilo neno Mungu limetajwa herufi kubwa ama herufi ndogo?
Ndogo
Niulize wasomi wa Kristo, katika Biblia ikionekana Mungu herufi ndogo inamkusudia nani?
Shetani.
Inamkusudia shetani, sio Mungu. Sasa je, Qur'ani inasemaje? Msomaji 56:80 Qur'ani.
Nipo 56:80 nasema,
Mungu lazima kuwe na herufi kubwa, herufi ndogo huyo ni shetani ambaye ni ulimwengu, Mola wa ulimwengu. Qur'ani.
56:80 nasema ni uteremsho
Naam. Yaani Qur'ani ni uteremsho
unaotoka kwa Mola wa walimwengu,
wa ulimwengu. Kule Mungu wa ulimwengu ni nani? Na hapa Allah yeye ni Mungu wa nini?
wa walimwengu.
Sasa huyu ni wenu nyinyi, sio wetu sisi. Hawa ni wawili tofauti. Kanisa, Asifiwe.
Amina.
Baadaye akasema hawawezi wakampata Mungu anayeomba, lakini kama angemsikiliza huyo Mungu wake ambaye ni Mungu wa kidogo, ni kama vile shetani. Sikiliza anasemaje, soma Qur'ani sura ya kwanza aya ya 3 mpaka ya 7.
Qur'ani sura ya kwanza aya ya 5 ya 3 inasema, mwenye kuneemesha neema kubwa
Naam. Ya 3. Naam. Naam. Huyo Mungu wao anasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa.
na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo.
Naam. Wewe msomaji.
Anaendelea anasema, mwenye kumiliki siku ya malipo, wewe tu ndiye tunayekuabudu.
Sawa. Naam. Sasa kumbe Mungu wao hapa anaabudu, anasema wewe tu ndiye tunayekuabudu.
Na wewe tu.
Kwa hiyo kumbe Mungu anafanyaje? Anaabudu. Naomba kamati dakika zangu. Chekeni mkimaliza mtaendelea. Chekeni mkimaliza mtaendelea. Kwa kucheka inaonekana mmeelewa, wanaifanyia kazi. Je, chekeni, lakini hapo wanafanya biashara.
Waislamu takbir! Waislamu takbir! Waislamu takbir! Hakuna jipya linalosemeka. Mwenyezi Mungu ameshasema kwenye Qur'ani na tunayajua. Wanayasema yale wanayotaka vifua vyao. Kwa hiyo sisi tusikilize, akimaliza inshallah Profesa Mazinge atakuja atanyoosha. Tuwe na subira.
Profesa ukupata na makaratasi haya. Anasema mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa, wewe tu ndiye tunakuomba msaada. Kwa hiyo Mungu wenu anaomba msaada. Anaomba msaada. Naomba kamata kwanza, naomba kamata dakika zangu. La kwanza, la pili, napeleka mashtaka rasmi kwa mwenyekiti. Kwa nini kina mama wa Kiislamu wanasomea? Nadhani sasa kana kwamba hao wepesi. Hao wakiamua makelele kutoka msikilizani ndani. Kwa hiyo naomba hekima, busara ifanyeje? Itumike.
Tumike.
Kwa hiyo swala la kusomeana, naomba wenyeviti wa Kiislamu viongozi mlitazame huko.
Ndugu Waislamu, hasa akina mama, cha kwanza Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, sauti zenu zisinyanyuliwe mbele ya sauti za wanaume. Hiyo ni adabu ya kwanza katika dini. Cha pili, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatufundisha heshima na jinsi ya kuheshimiana. Na Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani pia anasema msiwatukane hao waungu wao wa uongo, kwa sababu mkiwatukana waungu wa uongo, wao watamtukana Mungu wa kweli. Lakini hata wakimtukana Mungu wa kweli, kuweni na subira, kwa sababu wanachofanya hawakijui. Sasa siku moja msikitini kuna mtu aliingia na akakojoa. Saidina Umar akasimama akataka kuondoa kichwa, Mtume akamwambia tulia. Na Mtume ndio kwetu sisi qudwatun hasana, kiigizo chema. Kwa hiyo tufuate kiigizo cha Mtume, tumuache huyu bwana aseme maneno yake. Akimaliza shekhe atakuja profesa, naomba msamaha, narudia neno aliyokebei huyu bwana kusema profesa gani? Tuna uwezo wa kuprove huyu bwana profesa. Profesa Mazinge atakuja